Nakusikia, endelea.
Nasema msingi wa kwanza mkubwa wa kuleta mafanikio katika Chama cha Mapinduzi ni kwamba ni maandalizi mazuri na mwenendo mzuri ulikuwa TANU na Afro Shirazi Party. Ukiangalia historia yetu kutoka nyuma, nguvu ile ilipounganika pamoja, ndio maana mwenendo wa chama chetu kikawa na hali mzuri. Mafanikio makubwa ya kwanza, baada ya mwaka mmoja Chama cha Mapinduzi kuzaliwa, tulikumbana na vita kubwa ya Kagera, ambacho kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi tuliweza kupigana na kumshinda Nduli Idi Amin aliyevamia nchi yetu. Na baada ya kumshinda, kwa uchumi wetu uliokuwa mdogo, hatukukaa kimya. Mwaka 81 tukajijenga upya kwa kuanzisha mwongozo wa mwaka 81 uliorekebisha baadhi ya vipengele katika kuendesha chama na kuweka misingi mikubwa ili tuweze kusonga mbele. Na mwaka 82 Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kujiimarisha na kufanya kazi vizuri kilianzisha mkoa wa chama ambao ulikuwa ni mkoa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa wakati huo tulikuwa chama kimoja, ukaitwa mkoa wa majeshi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unaweza kuona historia kwamba kulikuwa na mambo ya kimkakati na mazito ya msingi ya kuimarisha uhuru na amani na utulivu tulionao, kwamba umeanzia nyuma. Tumezidi kusonga mbele kuhakikisha kwamba ilani zetu za uchaguzi ambazo tulikuwa tunaziweka zinaendana na hitajio la kijamii na hitajio la maendeleo ya nchi yetu. Tumezidi kushikamana na kujenga siasa zetu za nje ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna vyama rafiki na vyama vya kidugu kisiasa. Vyama rafiki ni vile vyama ambavyo tunahusiana nao, tuna urafiki, na vyama vya kidugu ni vile vyote vilivyokuwa katika mstari wa mbele wa ukombozi kusini mwa Afrika, ambavyo mwanzoni viliitwa Mrungushi Club, lakini kwa sababu ya nguvu iliyokuwa inahitajika kusonga mbele vilibadilishwa kutoka Mrungushi Club na kuvita vyama vilivyoko mstari wa mbele kusini mwa Afrika, vikahakikisha kwamba vimefanya kazi yake, ndio tukawa ndivyo vyama vya kidugu. Katika kushirikiana huko kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kufanya kazi nje, kuna mahusiano ya ndani na ndani na vyama vya kisiasa katika nchi husika. Kwa hiyo, ndugu mtangazaji na wasikilizaji, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikijiimarisha katika shughuli zote hizo katika kuweza kuletea wananchi maendeleo, na ndiyo maana leo hii Watanzania wote tunasafiri kutoka mkoa mpaka mkoa, tunakuwa na lugha moja. Katika swala la elimu, tumetoka zamani elimu ilikuwa kwamba kila mkoa unapewa kota kwenda kidato cha kwanza. Leo hii wanaofaulu kila mkoa wanaenda kidato cha kwanza. Leo hii sera yetu ni kwamba kila kata iwe na kituo cha afya ukiachia zahanati, na kila kata leo hii ina secondary school na baadhi ya kata zina secondary school mbili. Leo hii mtandao wa barabara umeongezeka kwa kiwango kikubwa, unatoka Mtukula mpakani mwa Tanzania na Uganda mpaka Nyasa Mbamba Bay, huko kwenye lami wala hujakanyaga vumbi. Unaona kwamba zamani ukitoka Sherui mpaka Singida mjini hakukuwa na nyumba ya bati. Ukiona nyumba ya bati ujue ni hospitali au labda shule. Leo hii kutoka Sherui mpaka Singida mjini nyumba zote ni za bati na zina umeme. Mtandao wa umeme umesambaa kiasi zaidi ya 90%. Maji mikoa mingine imefika 99%. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana. Leo hii katika sera za Chama cha Mapinduzi kiliamua kuanzisha vyama vingi kupanua wigo wa demokrasia, na vyama hivyo vinafanya kazi na vingine vinashindwa vyenyewe, na kwa hiyo kwamba wigo wa demokrasia umepanuliwa kwa kuanzisha vyama vingi, na vile vile na uendeshaji wa serikali zetu za mitaa ambazo tunasema ndicho kiini cha demokrasia ya maendeleo ya watu. Kwa maana moja, watendaji ambao ni madiwani katika wadi, viongozi na mgao wa fedha za serikali na zinazokusanywa kwa kila kata na kila wilaya, unakuta kwamba ndio maana maendeleo yanaenda haraka. Kwa hiyo mbinu ya kimkakati ya Chama cha Mapinduzi ni dalili inayoonyesha kwamba Tunasonga mbele. Ndugu zetu wa nje walitualika kwenye mikutano mingi, kimojawapo mfano ni Labour Party, iliwaalika vyama vyote ambavyo vina mlengo wa kijamaa. Tulipofika kule, wanasema tuombe rais wa Tanzania na sera za Tanzania zitawale nchi zetu angalau ili kuweza kuondoa bughudha iliyomo kwa matumizi mabaya ya rasilimali. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na utumiaji mzuri wa rasilimali kidogo inayopatikana na watendaji wake kuwa makini kwa kila kitu ambacho wanakuwa nacho. Leo hii ni mashahidi, tumempoteza Rais hayati John Pombe Magufuli, ameingia rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan, wala hakukuwa na kwamba kuna hali mbaya wala nini. Nchi za wenzetu ukomavu tunatofautiana, pale watu walikuwa na mashaka, lakini Tanzania hatukuwa na standby, hatukuzuiliwa kutembea usiku, hali ilikuwa na amani na utulivu. Kwa mtu ambaye amechukua masomo ya kimkakati, unaweza ukaona nchi inatoka huyu anaingia huyu. Katika hali kama hiyo, ni dalili ya kwamba ukomavu wetu uliojengwa siku za nyuma ndio unatuimarisha katika mambo yote.